Okay, hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo hii na ripoti kutoka wilayani Longido kwenye mpaka wa Namanga. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kukutana na kuahidi kushirikiana kati ya nchi mbili za Tanzania na Kenya, leo hii zaidi ya mahindi tani 2000 zimeanza kuondoka katika mpaka wa Namanga kuelekea nchini Kenya. Siku kadhaa zilizopita, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alikutana na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambapo pamoja na maagizo mengine aliyoyatoa Kenyatta ni kutoa wiki mbili kwa waziri anayehusika kuhakikisha anamaliza mzozo uliopo mpakani Namanga ambao umedumu kwa muda mrefu, ambao ulisababisha mahindi yanayotoka nchini Tanzania kuzuiliwa kwenda nchini Kenya. Mkuu wa wilaya ya Longido Frank Mwaisumbe akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali wamefika mpakani na kuweza kutoa taarifa hiyo rasmi kwa wananchi kuhusiana na usafirishaji wa mahindi hayo.
Mimi naitwa Michael Mbwana, ni afisa mfawizi wa idara inayohusika na kilimo hapa mpakani, kukagua mimea na mazao yake. Hivyo mpaka sasa hivi toka zoezi hili limeanza la kusafirisha mahindi kwenda nchi jirani ya Kenya, biashara inakwenda vizuri, na mpaka sasa hivi tumeshasafirisha tani 2000 na kidogo hivi na pointi mbili hivi mpaka jana. Kwa hiyo mimi naona biashara inakwenda vizuri. Vikwazo viko hivi kidogo kwa sababu ni kitu kipya, kwamba lazima mtu akija awe na cheti cha kuonyesha kiwango cha sumukuvu, na bado wenzetu wanajiandaa kwa ajili ya hiyo, lakini naona siku za karibuni zitakuwa vimekwisha na watu wataendelea kufanya biashara kama kawaida.
Katika boda yetu ya Namanga, tokea viongozi wamekuja hapa tarehe 15 na kutoa maelekezo, kila kitu kinakwenda kwa utaratibu, ikiwemo na kuhakikisha kwamba mahindi yanapita bila vikwazo. Mpaka leo hii tuna zaidi ya tani 1400 ambazo tayari tumeshapeleka upande wa Kenya na zimevuka.
Magari yapo mengi sana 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 na bidhaa nyingi zinapita. Kwa hiyo wito wangu kwanza kwa wananchi kwamba mpaka wetu sasa unafanya kibiashara na wakulima, lakini pia wanunuaji wa nafaka, mazao kutoka mashambani, lakini pia maajenti ambao ndio wanafanya shughuli kubwa sana kusafirisha mizigo, watambue kwamba shughuli sasa imepamba moto na waweze kutumia mpaka wetu kibiashara, na ili uweze kuwanufaisha wao binafsi, lakini pia kunufaisha taifa kwa maana ya kodi itakayokusanywa kutoka katika mpaka wetu. PS wamekuwa wakienda taratibu sana ya sumkuvu. Sasa katika hilo tungeomba kwamba kasi iongezeke, na ni changamoto ambayo tunajua kwamba tunaweza kuimudu, na najua Wizara ya Viwanda na Biashara iko vizuri sana chini ya Profesa na pamoja na Wizara ya Kilimo iko vizuri sana. Kwa hiyo najua kabisa kwamba ili halitakuwa tena na shida katika siku chache zijazo. Lakini pia kumekuwa na changamoto kwa upande wa waletaji mizigo, kwa maana hiyo hayo. Kwa hiyo wajihadhari na hilo, kwanza watapata vile vile ni kwamba hawataweza kufanya biashara. Kwa hiyo wahakikishe kwamba mazao yao yanakaushwa ili wanapokuwa wanayapakia yanakuwa yako katika hali nzuri. Lakini kwa ujumla kituo chetu kinaenda vizuri chini ya viongozi ambao wapo, ambao ni in charge, pamoja na manager Mheshimiwa Kaimu Manager Kamkuru pamoja na staff wake, wanafanya kazi yao vizuri sana katika kituo chetu cha OCBP. Lakini pia tunapata ushirikiano mzuri sana katika upande wa Kenya, OCBP ya Kenya. Kwa hiyo ningesema tu kwamba hali ni shwari na mambo yanakwenda vizuri. Asante sana.
Kumekuwa na shida katika uvushaji wa mahindi kwa sababu kuna magari yalirudishwa juzi juzi hapa, alafu juzi ndio wakaja wakafungua kwamba tuanze kupitisha mahindi. Lakini la kushangaza sasa hivi kila tukivusha mahindi magari yanarudishwa, kidai kwamba mahindi haya bado hayajakauka vizuri. Sasa hiyo pia inakuwa changamoto. Pia inakuwa changamoto kwa upande wa TBS, maana zamani katika kuvusha mahindi upande wa Tanzania tulikuwa hatuna masuala ya TBS. Sasa hivi imeingia swala la TBS. Sasa mpaka uombe vibali vya TBS mpaka upate, Tuliomba kuanzia wiki iliyopita, leo ni wiki ya pili hatujaweza kupata mahindi. Kwa hiyo bado katika uvushaji wa mahindi kuna changamoto. Tulikuwa tunataka vikwazo kama rais alivyoeleza, hivyo vikwazo vipunguzwe kwa sababu utendaji wa biashara unakuwa hakuna. Yani vile vikwazo vya biashara bado vinaendelea kuwepo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hivyo vikwazo viondolewe.
Kwa sasa hivi kwa kweli changamoto zilizokuwa zinatupata hapo kwa sehemu za boda hapa sehemu ya mpakani hapa Namanga kwa sasa hivi zimepungua, hakuna kwa ujumla. Na nafikiri labda ni baada ya viongozi wetu wa nchi walivyoenda wakakutana huko Kenya, walikuwa wakazungumza mengi, wakajipanga zaidi. Kwa hiyo sasa hivi mambo yanaenda vizuri.